Ili kuwa wa kwanza kupata matukio mbalimbali, tafadhali bonyeza hiyo button iliyoandikwa neno subscribe chini ya video hii, kisha baada ya hapo bonyeza alama ya kengele. Asante. Kama tunavyoelewa, nchini Marekani kulikuwa kuna maandamano kadha kufuatia kifo cha Marekani mweusi ambaye ni George Floyd, huku waandamanaji wakitoka katika maeneo mbalimbali kuomboleza na kupinga kifo hicho cha Marekani mweusi ambacho kilitokea katika jimbo la Minneapolis huko nchini Marekani na imesababisha mambo kadha. Lakini siku ya jana pia maandamano ndo kama vile yamechochewa mara baada ya kutokea kwa kifo cha Marekani mwingine mweusi ambaye aliuliwa na polisi siku ya jana, hali iliyosababisha kwamba maandamano kuwa kama vile ndo yameanza upya. Na mkuu wa polisi wa Atlanta nchini Marekani hivi jana amejiuzulu Jumamosi, ikiwa ni saa chache tu mara baada ya Marekani mwingine mweusi kuuawa kwa kupigwa risasi na polisi wakati walipokuwa wakijaribu kumfanyia vipimo cha kubaini kwamba ametumia kilevi au la. Maafisa hao walisema mwanaume huyu alikwapua bastola ya ganzi kutoka kwa polisi mmoja na alipigwa risasi wakati alipokuwa akikimbia. Raia huyo mweusi wa Kimarekani ambaye aliweza kuuliwa hivi jana anajulikana kwa jina la Rayshard Brooks aliyekuwa na umri wa miaka 27. Mauaji hayo yamechochea wimbi jipya la maandamano Atlanta baada ya wimbi la maandamano yaliyofuatia kifo cha George Floyd. Kama tunavyoelewa, watu waliandamana kutoka sehemu mbalimbali, lakini pia meya wa Atlanta Keisha Lance alitangaza kujiuzulu kwa mkuu wa polisi jana Jumamosi, wakati watu wapatao 150 walipoandamana nje ya mgahawa wa Wendy ambako kijana huyo aliuawa siku hiyo ya Ijumaa jioni. Ametangaza pia kufutwa kazi kwa polisi aliyefyatua risasi, na hiyo ndo hali ambayo ipo mpaka sasa nchini Marekani, maandamano ya hapa na pale, watu kupinga mauaji ya watu weusi. Je, wewe una lipi la kutuambia? Tuandikie kupitia comment. Pia kuendelea kupata update mbalimbali, hakikisha unabonyeza hiyo button iliyoandikwa na subscribe chini ya video hii, kisha baada ya hapo bonyeza alama ya kengele. Hivyo tu utakuwa wa kwanza kupata matukio mbalimbali. Pia fuatilia fan page zetu za Facebook pamoja na Instagram kwa jina la Abdulaziz Vlogs. Nikuone katika video nyingine. Asante.